Hivi ni life starts at 40 ama life ends at 40? Sio muhimu sana kuelewa, lakini hii ni video maalum kwa wanaume wenye miaka 40 na kuendelea. Nadhani tunafahamu ukifika umri huu ni umri ambao tunatakiwa kushughulikia zaidi afya zetu, kujiangalia zaidi, kujipa kipaumbele zaidi, na utakubaliana na mimi hata mwili wako, viungo vyako, jinsi vinavyofanya kazi sasa hivi tofauti na kijana wa miaka 20. Homoni yako ya kiume imeshuka, iko tofauti level yake na kijana wa miaka 20. Hata kumbukumbu zako utakubaliana na mimi ziko tofauti na kijana wa miaka 20. Hii inamaanisha kitu gani? Kwamba umefika katika umri ambao unatakiwa kujijali zaidi, kujipa kipaumbele zaidi ili uweze kutoboa, kwa sababu kuna magonjwa kadha wa kadha ambayo nitayazungumza hapa yanaweza kukuattack na ikakukosti big time. Naitwa Zulekha Mohamed, ni mshauri wa afya ya uzazi kwa wanaume na wanawake kupitia vyakula lishe. Na tukija kuangalia moja kwa moja ni magonjwa gani sasa, kama ulikuwa hujui, basi ni pressure, nadhani unafahamu wingi wa cholesterol kwenye mishipa ya damu unaweza kusababisha ugonjwa huu wa pressure, lakini pia kisukari, lakini pia tunaita depression and anxiety, msongo wa mawazo, na kwa sababu maybe kati umeshafika umri wa miaka 40, vitu vingi ulivyokuwa na expect kuvikamilisha hujavikamilisha kwenye maisha yako, ama kuna uwezekano ulikuwa unategemea kufika hatua fulani kwenye maisha hujafika. Kuna mipango fulani ulikuwa umeshaipanga kwenye maisha yako na hujafika, so that stress inakutafuna, yani msongo wa mawazo unakutafuna. So kama hutakuwa makini kushughulikia afya yako utajikuta imekugharimu sana. Lakini pia maumivu ya viungo, na tunazungumzia maumivu ya viungo, mifupa, kwa sababu ya upungufu wa madini ya calcium kwenye mifupa yako. Lakini pia maumivu ya viungio, mfano kwenye viungio kama hivi, kwenye magoti, lakini pia kusagika kwa sponji ya kwenye uti wa mgongo, kiuno kinauma na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo vinakunyemelea kwa sana. Magonjwa ya moyo nadhani tunajua yote hii, lakini pia lastly tuna masuala ya kansa sasa hivi, kansa ya tunaita kansa ya tezi dume, na tezi dume ikitanuka, nadhani tunajua kama hutaishughulikia basi inakuja kupelekea kansa, and watu wengi sana wamepoteza maisha kutokana na tatizo hili. Sasa ukiangalia kama umeshafika umri wa miaka 40 na haya yote yana uwezekano mkubwa wa kukupata aidha moja, mawili, ama yes, wapo pia ambao hawajapata, lakini ni kwamba kuna uwezekano mkubwa. Hivi unahisi katika hatua hii nguvu za kiume zitakuwepo kweli? Hebu una maumivu ya nyonga, una maumivu ya kiuno, sijui una maumivu ya hapa na pale, alafu nguvu za kiume ni ngumu kuwa nazo. Sasa basi.